Let's head to Kitui, where Muslim leaders from Kitui have slammed St. Ursula Tungutu Girls Secondary School in Kitui Central Constituency over what they term as discrimination against Muslim students by barring them from wearing their hijab. The Muslim leaders are now calling for immediate intervention by the Ministry of Education, claiming that 5 students were forced to remove their hijab and were unfairly punished for that. This has happened despite the constitution stipulating freedom of worship and manifestation of religion through the practice of wearing the hijab. Efforts to get a response from the school principal were not successful, as journalists were barred from entering the school.
Tunaomba kuanzia kwa rais na kwa waziri wa elimu na kwa katibu wa elimu na wote wanaohusika na wizara ya elimu wachukulie hili jambo na umuhimu mkubwa, kwa sababu haliwezi kutupelekea kwenye amani katika jamii yetu tukiona dini yetu inadhalilishwa.
This conduct violates the Constitution of Kenya 2010, specifically Article 32, which guarantees freedom of religion, including the right to manifest it through dress and practice. Article 27 of the Constitution of Kenya, which prohibits discrimination on the basis of religion.
Na ndio maana tumekuja hapa na kwa hasira na uchungu mwingi sana, ili jambo hili liweze kufika katika serikali, katika Ministry of Education, ili waweze kufuatilia hili jambo na tuweze kupata haki zetu kwa watoto wetu.